Shalom, shalom, shalom. Jina la Bwana lipewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu tumepatana mimi na wewe kwa mtandao huu ama kwa njia hii ya mtandao wa kijamii. Basi nafurahia sana ni kusalamia hivyo na nikwambie kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Majina yangu ni Evangelist KEN JUNIOR, nabii wa Mungu. Niko hapa na kungoja uje kwa mkesha ambao nimekuandalia. Nimekuandalia mkesha ambao ni wa Mungu, mkesha ambao ni wa baraka hapa Mombasa, madhabahu ya EIS Fire Mikindani, sehemu ni Blue Estate. Ungependa sana kufika na huenda haupajui, namba iko hapo ya kutumia mawasiliano ili ujue ni wapi hapo. Kumbuka ni mkesha ambao ni wa kuvunja madhabahu. Kuna madhabahu inatesa watu, kuna madhabahu wengine ni wendazimu, wengine ni majambazi wakora, wengine ni wezi, na si kupenda kwao, ni nguvu za giza kutoka kwa familia, kutoka kwa jamii, kutoka kwa boma. Kuna watu tunaishi nao na hawatupendi. Mtu wa Mungu, naomba ulete your brother, naomba ulete your sister, naomba ulete mzazi wako ambaye unaona kwamba kweli yuko chini kwa magonjwa. Mungu wangu anaweza, atamponya, atamwokoa. Ukiangalia hizo clip ziko hapo, watu wanafunguliwa, wanabarikiwa, wanakombolewa. Naomba tu uje siku ya Friday wiki hii ya tarehe 8. Watu wamejipanga kuingia, kumiminika, wapone, wabarikiwe, wafunguliwe. Usipange kukosa, mtu wa Mungu. Leta mahitaji. Biashara zinakutesa, ndoa inakutesa, kazi hauna, maisha mazuri hauna. Basi tunapokea maisha mapya wiki hii kwa mkesha wa EIS Fire. Hauna mtoto, haujafanikiwa, ni kama unatukanwa utasa. Njoo mtu wa Mungu, nitakuombea. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu watu wamejipanga kutoka sehemu mbalimbali. Ni mkesha wa ajabu sana. Beba document zako, beba taarifa zako za maisha zile ambazo zimekulemea, na Mungu wangu atakubariki, na Mungu wangu atakuponya, na Mungu wangu atakutetea. Mimi ndio Prophet KEN JUNIOR, niko hapa Mombasa. Kumbuka tayari watu wameshaanza kufika. Niko hapa na my brother, naomba ajitambulishe kwa jina lake, alafu Mungu ni wa baraka. Thank you my brother, karibu.
Asante. Asante sana. Nawakaribisha wapendwa wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, mkaweze kupokea salamu ambazo Mungu ameandaa kwa ajili yenu. Wapendwa wa Mungu, kwa majina nimesema naitwa Pastor Steven Mutesia. Niko mahali hapa kwa chini ya KEN JUNIOR, mtumishi wa Mungu. Wapendwa wa Mungu, nawakaribisha kwa mkesha kwa ajili ya kupona, kwa ajili ya kufunguliwa, kwa ajili ya kumwona Mungu. Umelemewa na maisha yako, Mungu ataweza kukufungua. Wapendwa wa Mungu, nawakaribisha sana. Usikose siku hiyo ya Friday, usikose hiyo tarehe 8. Tutakuwa mahali hapa tukiwa na nguvu za Bwana.
Yes.
Tuko mahali hapa, hata wiki hii tuko mahali hapa kwa upendo wa Mungu. Wapendwa, msikose. Asante.
Asante, Mungu akubariki. Kumbuka tuko na ibada ya one on one siku ya Tuesday kuanzia saa 4 kuendelea mbele. Pia vile vile tuko na ibada ya healing and deliverance siku ya Wednesday. Njoo Thursday, prophetic service and testimony. Mungu akubariki sana ukijipanga kukuja. Sasa hiyo Friday ndio siku ya one on one with God, mchana yenyewe, usiku ni mkesha. Mtu wa Mungu, chochote kinachokutesa katika maisha yako, Mungu anaweza akakufungua. Njoo Jumapili hii tuko na ibada kubwa inaitwa ibada ya kukata kamba ambazo zimefunga maisha yako, na imani kwamba kuna 1 2 3 ambayo inakutesa. Bwana kwa madhabahu ya EIS Mombasa Mikindani, usipange kukosa. Choma fea, lakini ufike tu. Barikiwe, takasike. May God bless you. Shalom, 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 shalom. Thank you. Tukutane tarehe 8.
Amani ya Bwana.